Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Oi, it's Mr. Update again. Nipo hapo kwa ajili ya kuendelea kukupa updates kuhusiana na stories zote ambazo zinahusu burudani na zile ambazo unatakiwa kuzifahamu ili kuwa updated. Asante sana kwa kuichagua SamMisago. Sasa kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unakumbuka kwamba kuna kipindi moja kati ya watu ambao huwa wana trend sana kipande cha Instagram kwa comedies na vituko ambavyo anavifanya, Mr. Piere alitajwa kuingia kwenye game ya Bongo Flava. Ingawa sauti yake haikusikika kwenye hiyo ngoma, lakini alishow up kwenye video and mwenye video au mwenye ngoma akaona isiwe kesi, akampa half copyright ya kazi. Kwa hiyo 50% ya kile ambacho kitakuwa kinafanyika kinakwenda kwa mnyamwezi wetu Piere, just kwa sababu ameapia kwenye video. That's not a story. The story ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana tukakutana na sauti ya Piere ikiwa imechanganywa na mabeats na mambo kibao, alafu ikatengeneza ngoma hits. Na hii hapa imekuja baada ya Rayvanny kutusanua kwamba kuna ngoma yake ambayo amemshirikisha Piere, lakini this time sio kwamba Piere ata show up tu kwenye video ndo inakuwa ameshirikishwa. No, Piere kapiga vocal. Sijui unanielewa vizuri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny Boy aliposti video ikiwa inamuonyesha Piere akiwa zake studio na producer S2 Kiss, alafu kwenye background tunasikia ngoma ambayo kuna sauti ya Rayvanny. Ukisikiliza mpaka mbele unakutana na sauti ya Mr. Piere mwenyewe anasema Iyooo, alafu mwanzo mwanzo anasema it's okay, it's okay. So hii hapa ni moja kati ya kazi mpya ya Rayvanny ambayo inatarajiwa kusikika kwenye masikio yako very soon itakapokuwa released, na humu ndani yupo Piere ambaye ameshirikishwa, na sio tu kushirikishwa kwa sababu ataapia, no, kushirikishwa kabisa kufanya kazi. Sasa kama unakumbuka vizuri kwenye ngoma ya Tetema ya Rayvanny ambayo amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, Rayvanny alitumia vionjo ambavyo vinatoka kwa Mr. Piere. Ai mama shigidi ah akufa hoi wikidi. So watu wakawa wanamshauri sana Rayvanny kwamba unaonaje kama kile kipande angekifanya Piere mwenyewe. So Rayvanny hajataka kile kipande kwa sababu kilishatoka, akaamua kumchukua afanye naye collabo, and we are subiria this very soon. So kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaisubiria kwa ukubwa, kwa sababu kwenye uwanja wa comments nilikutana na comment ya Gigimani akasema I can't wait, kwamba na yeye pia anaisubiria kwa hamu. Drop your comment, mimi napita nazo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fanpage zetu za Instagram na Facebook @SamMisago. Mimi naitwa Mr. Update, update wako kila siku. Danzo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.